Yes, mara baada ya klabu ya Yanga kutoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya timu ya Mashujaa FC na kuweza kugawa dozi nzito isiyokuwa na idadi ya takribani chuma 6-0. Sasa kituo kinachofuata ni pale Cairo International Stadium nchini Misri kwenye michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga watakwenda kucheza dhidi ya timu ya Al Ahly katika kundi B kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea mchezo huo hapo tayari kuna taarifa imekushaweza kutoka kuhusiana na mchezo huo hapo ambao klabu ya Yanga watacheza siku ya tarehe 23 dhidi ya timu ya Al Ahly hapo nchini Misri. Na taarifa hii niko nayo hapa moja kwa moja mwanamichezo wangu, na mimi nitakujuza wewe kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV ili na wewe uweze kufahamu kunani huko kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ama hii taarifa inahusiana na nini na ni kwa ajili gani imeweza kutoka ndani ya kipindi hiki hapa. Lakini pia kabla sijakusogezea taarifa hii moja kwa moja ili na wewe mwanamichezo wangu uweze kufahamu ni taarifa gani hii ambayo imeweza kutoka muda huu ninavyozungumza na wewe, naomba nikukumbushe jambo moja na la muhimu na la kimsingi kabisa mwanamichezo wangu. Kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi mwanamichezo wangu, jambo la muhimu ni moja tu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo utakuwa ni mwanamichezo wetu nambari moja ambaye utaweza kujipatia kila aina ya taarifa zetu zote mpya za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV, na hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya zile za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo. Na jukumu lako mama linakuwa jepesi tu mwanamichezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kukujuza hapo awali kuelekea mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mchezo unaotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu hapa wa pili kwenye dimba la Cairo International pale nchini Misri. Kama ninavyofahamu, klabu ya Yanga wametoka kugawa dozi nzito kwelikweli kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo walikuwa wanacheza na timu ya Mashujaa FC wakiwapiga takriban chuma 6-0 kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia tumetoka kushuhudia maingizo ya nyota mbalimbali wakianza kwenye kikosi hiko cha kwanza ambao waliweza kusajiliwa ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Hapa namzungumzia mchezaji kama Allan Okello, Damaro, lakini pia bila kumsahau Laurindo Depu Maria, ambao hawa wote waliingia kwenye kikosi hiko cha Yanga kilichocheza dhidi ya timu ya Mashujaa FC na kuonyesha performance ya hali ya juu kweli kweli, performance ambayo imeweza kuweka tension kubwa kwa mashabiki mbalimbali wa timu hii ya Yanga, hususan kuelekea kwenye mchezo dhidi ya timu ya National Al Ahly. Mashabiki wanaamini ya kwamba kwa kile ambacho kiliweza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, huenda kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huenda klabu ya Yanga ikaenda kufanya vizuri, kama sio kuokota alama tatu basi kuondoka na alama moja kwenye mchezo huo. Sasa mimi nataka nikwambie tu ratiba ambayo klabu ya Yanga wapo nayo sasa hivi mara baada ya kuweza kutamatisha mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo kwa sasa hivi kilicho mbeleni kwa klabu ya Yanga ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi B kati yao dhidi ya timu ya National Al Ahly. Watacheza mchezo wa kwanza wakiwa ugenini, lakini pia watakuja kucheza mchezo wa pili wakiwa nyumbani pale kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, kama klabu ya Yanga wenyewe walivyochagua uwanja huo wa Amani wautumie kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa klabu ya Yanga wanatarajiwa kusafiri kuelekea pale nchini Misri tarehe 21 mwezi huu hapa wa pili kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Al Ahly kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tarehe 21 klabu ya Yanga watasafiri moja kwa moja kuelekea pale nchini Misri na watafika hapo siku hiyo na hatimaye wataanza kufanya mazoezi ya kujiweka sawa ama kupasha misuli joto kwa ajili ya kuamkia siku ijayo kwa mazoezi rasmi ya project kuelekea mchezo husika dhidi ya timu ya Al Ahly. Baada ya hapo klabu ya Yanga watacheza mchezo sasa wa kundi B wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ndio umewapeleka pale nchini Misri kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote kitu, ambapo watacheza dhidi ya timu ya Al Ahly katika dimba la Cairo International lililopo hapo nchini Misri. Mchezo unatarajiwa kufanyika kwenye majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa itakuwa ni vita ya wanaume hao wawili kati ya Yanga au timu ya Al Ahly, mmojawapo kuondoka na alama au kugawana alama. Ndio mchezo utakuwa wa namna hiyo. Kwa upande wa timu ya National Al Ahly katika kundi B, yeye ameweza kucheza takriban mpaka sasa hivi michezo miwili, na kwenye hiyo michezo miwili ameweza kushinda mchezo mmoja, lakini pia akipata sare mchezo mmoja. Ndivyo ilivyo kwa timu ya Yanga Sports Club katika kundi B, na yeye ameweza kucheza takribani michezo miwili akiweza kushinda mchezo mmoja, na si mwingine bali ni dhidi ya timu ya National ya FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco, mchezo ambao Yanga aliweza kuitandika timu ya FAR Rabat chuma moja nunge katika dimba la New Amaan Complex na kuokota alama 3 hapo. Lakini pia Yanga akaja kucheza mchezo mwingine dhidi ya timu ya JS Kabylie wakiwa ugenini. Yanga waliweza kuondoka na alama 1 kwenye sare ambayo iliweza kupatikana kwenye mchezo huo na kuwafanya klabu ya Yanga waweze kukusanya takriban alama 4 katika michezo miwili waliocheza, sawa sawa kabisa na timu ya Al Ahly ambao hawa nao waliweza kukusanya alama 4 katika michezo miwili ambayo wamecheza. Sasa mchezo ambao unaweza kuzikutanisha timu hizi mbili ni mchezo dume kwelikweli, na mchezo ambao utaamua nani aweze kuongoza kundi na utatoa taswira ama picha halisi kuelekea kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, hususani katika kundi B ambapo ndani yake kuna vidume kweli kweli ama kuna vigogo kweli kweli ndani ya kundi hilo B, maana kuna miamba unamzungumzia timu kama ya Al Ahly, lakini pia kuna timu kama ya FAR Rabat, kuna Yanga mwenyewe, lakini kuna timu ya JS Kabylie. Sasa klabu ya Yanga kuelekea mchezo huo wao wanasema ya kwamba wamejipanga kivyovyote angalau waweze kuondoka na chochote kitu kwenye mchezo huo, aidha waondoke na alama 3 ama kuondoka na alama 1. Baada ya mchezo huo kuweza kutamatika hapo, klabu ya Yanga watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Al Ahly katika kundi lao B la michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, mimi nilikuwa na kusogezea hayo mawili matatu ama machache kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu, hususani kuhusu klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo dhidi ya timu ya Al Ahly katika kundi B michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kama una chochote kitu, maoni yako ama mtazamo wako, huu ndo muda wako sahihi mwana michezo wangu, njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment. Wewe dondosha comment yako hapo na sisi tutakuja kuchati na wewe kupitia hapo, bila kusahau mwana michezo wangu kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa mwana michezo wetu nambari 1 kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Mimi nasema chao.